Na kama kweli Mwambino watu wamemzunguka wanamletea figisu figisu, tiririsha kama Magufuli. Tengeneza serikali yako, kila rais ana serikali yake. Hao watu sasa hivi mimi ninachokiona na kuangusha, lakini show ya Mtwara haikufana kama tunavyotarajia. Ukiona show inarudiwa, unajua biashara imeishia hapo. Unasoma sijui? Wewe unaingia na Doza. Who is Doza? Doza Makonde kashaingia nayo. Tena Makonde kavaa kabisa yale madude yale kama ya kuvutwa hivi, kama unaenda kuchukua madini juu alafu unaletwa, anatembezwa uwanja mzima hivi, Tandahimba imetapika hivi. Watu wanaimba wao tu, vichwa vinalia hivi. Mtu mmoja tu show imebengi kuliko hata show yao, watu kibao, kijiji kibao, hamna kitu, mara umeme mara nini.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
E bwana, nimeamua nimtafute hapa meneja Dingano, anazungumziaje ubunifu wa mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye tamasha lake la Wasafi Festival. Bila shaka mtazamaji uliona Diamond Platnumz aliingia pale akiwa juu kabisa mawinguni kwenye dude fulani hivi. Sasa nikaona nimtafute hapa meneja Dingano, alionaje ubunifu ule wa mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Babalao. Sasa twende moja kwa moja tukapiga story na meneja Dingano. Karibu.
Alivyoingia na Doza haijanishtua sana.
Wewe hujashtuka?
Doza sasa ameingia nayo Makonde afu kule kule. Fanya kitu chako. Fanya unachokijua wewe. Unasoma sijui? Wewe unaingia na Doza. Who is Doza? Doza Makonde kashaingia nayo. Tena Makonde kavaa kabisa yale madude yale kama ya kuvutwa hivi, kama unaenda kuchukua madini juu alafu unaletwa, anatembezwa uwanja mzima hivi, Tandahimba imetapika hivi. Watu wanaimba wao tu, vichwa vinalia hivi. Mtu mmoja tu show imebengi kuliko hata show yao, watu kibao, kijiji kibao, hamna kitu, mara umeme mara nini. Wewe umeangalia show ya Makonde? Ambaye ofisha mtana mipost. Mara mwisho. Makonde akifanya watu inama hata akisema walale watu wanalala chini. Mwanamuziki show unapiga vile, hutakiwi kupiga kelele. Right? Right? Sasa okay, uona wewe unamuelekeza yule yani
Kushoto.
Mwambino anatakiwa atafute idea zake. Kulikuwa na idea nyingi za kuingia nazo pale. Mbona huwezi kuingia na idea moja? Mi kwangu mimi Whozu ndo the best Wasafi siku ile. Kapiga kitu kibaya sana dongo.
Kwa hiyo Diamond hajatisha, ila Whozu katisha.
Monde hajatisha bana. Sasa Monde umeingia na Doza, sasa ukichukua Doza Makonde na Doza kwa nani mwamba. Monde sasa kwenye kijiko kabisa mikaa hivi. Makonde kashikwa hivi kama anaenda kupimwa mtoto mdogo hivi. Unajua kwenye nini, kwenye kapani zao za watoto wanapimwa nini sijui nini zile. Alafu ana habari iko hapa. Au sio bana? Anakunguta show watu wanaimba chini huko. Yeye yuko juu.
Diamond naye alikuwa juu na pale juu pameandikwa baba lao.
Sasa kukaa hivi kama kwenye box la mahakama. Umeelewa kile kibox kile? Au sio bana? Angefungwa kitu huku. Nachopendea nyumbani waliitika kimtindo.
Mtwara waliitika.
Waliitika. Ila sasa mashabiki waliitika kimtindo. Ila hawakupewa wanachostahili. Mashabiki wanataka vibe. Mashabiki wanataka mnato. Mashabiki wanakutaka wewe PTV. Unaongea nini? Watu tufanye nini? Au sio bana? Sasa wewe mashabiki unawatukana. Kuna wasanii pale wametukana mashabiki wetu. Sasa huo startup, wewe ushamwona mwenyewe anatukana mashabiki. Harmonize kaenda Kigoma kakunguta show yeye mwenyewe peke yake. Kaenda kukutana machifu kule na Wakongo na kila kitu, kachukua baraka kule fresh kimya kimya. Kaenda kupiga show kaondoka na kijiji mtu mmoja. Wewe ulisikia umeme umezimika Kigoma. Lakini Makonde kaenda pale pale, kaenda kwa wazee, kaongea nao, fresh, kapiga show kapita hivi. Sawa bana. Kwangu mimi Whozu safi. Rayvanny mwanangu japo kama mkubania safi. Marioo na wewe safi kwa sababu umemtaja Makonde ndio maana umekuwa na vibe. Umeona Rayvanny aliposema nani anayemkubali Harmonize? Kilitokea nini? Wewe PTV ulikuwepo. Kilitokea kitu gani?
Vibe la kufa mtu pale.
Umeelewa sijui? Sasa ndio pointi tatu. Na nilishakwambia kabla hujaenda. Nilikwambia kwa msanii ninayemtegemea mimi ataondoka na vibe la Makonde Rayvanny. Atakuja na Marioo. Wasanii gani wamefanya? Si ndio wao? Rayvanny amepiga ngoma pala nawe na Makonde. Watu vibe. Marioo kaja kupiga ile naogopa. Mtu kibao, yani watu wanalia yani.
Walivyoanza kupiga piga ngoma ngoma zao tu, nimeona mzee wa Bwax, yani singeli singeli ndio imepokelewa vizuri, alafu ndio show yani kama mizuka ile, unajua yani mizuka ilikuwa ile kama, lakini hawa wengine hawa babu, kama ninavyoongea, utoto umefanyika. Waache mambo ya utoto, washakuwa sasa hivi. Na kama kweli Mwambino watu wamemzunguka wanamletea figisu figisu, tiririsha kama Magufuli. Tengeneza serikali yako, kila rais ana serikali yake. Hawa watu sasa hivi mimi ninachokiona na kuangusha, lakini show ya Mtwara haikufana kama tunavyotarajia. Wamechezea makofi, wamechezea za uso. Ukiona show inarudiwa, unajua biashara imeishia hapo. Sasa mambo ya hasara hatutaki kujua. Sawa bana, ndio utoto tunaozungumzia sisi. Show ina mwezi mzima inapromotiwa. Kwa nini show ikupangwa? Tunavyoongea, ukienda mikoa ya watu, hata vijijini ukienda pap, ukienda kuwekeza au kulima korosho au kuchukua nazi, nenda kwa wazee wa busara. Kuna taratibu kila, yani kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne. Babu, watu hawakurupuki. Unaona Clouds? Clouds hawakurupuki. Kamati kuu ya Clouds Mwijaku. Mara mwisho umeenda kupiga show Sumbawanga Clouds, wewe umepatikana nini? Show imefana. Mwambino sasa kupiga show pale. Walitoka juu ya stage mpaka chini. Unakumbuka? Wewe umesikia Clouds show zao umeme unazimika? Generator mbovu. Clouds wale pale. Lugha imeondoka, Mungu amlaze mahali pema peponi, lakini zimebaki chafu na zinaendesha mjengo kama kawaida. Japo kama maneno yamekuwa mengi na media zimekuwa nyingi, lakini bado Clouds zabaki the best. Matamasha yao yote yanafana na nyinyi mnaenda bila tatizo. Hamna umeme, hamna nini, na kila msanii anapanda na enjoy. Anapata muda msanii bana, wewe lisali moja. Anza show mapema, kila msanii apate nusu saa ya kuonesha kitu chake. Sasa msanii anapanda dakika 10 tu. Mpe nafasi msanii. Muda unao. Hii ni tamasha kubwa. Masaa kibao yapo. Show inapigwa mpaka saa 9. Anza hata saa 6, saa 7. Bana, kila msanii anapata nusu saa kupiga show. Sawa sawa. Unapiga show. Mtu anaonesha kile ambacho tunakihitaji. Sasa wewe unapewa dakika 5 PTV unafanya nini? Utaonesha unachokihitaji. Mzuko anapanda, umepepea. Anakuja mwingine. Mzuko anapanda, kwa hata kama ulikuwa umekula vitu vyako vinapanda ili mambo yawe vizuri, mambo yanapotea. Kwa hiyo kwangu mimi wanatakiwa wajitafakari watavoenda, na sidhani kama wataenda tena. Ila wakienda tena wajitafakari. Okay, twende mbele twende nyuma. Kwa nini umeme umezimika?
Generator limezingua.
Generator imezimika. Umeme ulikuwa mna?
Si tamasha lile ni generator inatumika?
Tamasha lile. Generator inazimika. Si ndio? Kwa hiyo generator imezimika. Wewe PTV una mic moja wewe? Si unazo hata mbili. Kamera si unazo hata mbili. Unajua kabisa huku tunakwenda Mtwara, kuna shabiki atakuja pu pu ndio ufanye kazi. Lazima utachukua kidogo dogo, maisha yanaendelea, si ndio? Kwa nini unakufanya hivyo?
Kwamba ungeenda na generator mbili.
Nakuuliza wewe, kwa nini unakufanya hivyo?
Kaumo SQ baby, Jaji George, Jaji Alex, Jaji, you know what I'm saying? Unaangalia PTV. Usitoke. Don't die this DJ. Wa wewo.